Na ngozi ya simba kabla hawajafika mita 150 nikakutana nao. Kwa kuwa mimi niko porini pale, ilikuwa hajafika jirani hata mmoja, kwa jirani huko mbali mbali. Askari hiyo nilimkamata yeye akisema kwamba yeye anatafuta mpunga. Matokeo yake alisema wazi kwamba mimi ni askari polisi mpelelezi wa Usevya, nimekuja kwa kinga niweze kuja kuweka ngozi ya simba ili kesi kukamata hii. Huyo nilimkamata mimi mpaka nikampigia mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji naye akaongoza na mtendaji wake wakata kumpigia simu. Hali hiyo mpaka leo mimi sina amani katika maisha yangu pamoja na familia yangu, kwa sababu hakuna lolote lililofanyika, sijui lolote lililofanyika hapa Kagera.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kuniruhusu. Mimi naitwa Silas Damalu, ni mwenyekiti Sungusungu tawi la Kagera, ambako ndo lilitokea tukio hili la huyu mzee aliyetoka sasa hivi kama mwenyekiti wa Sungusungu Silas. Sawa bwana yule kweli tulimkamata na Silas Damalu na mwenyeji wake ambaye alikuwa anamtumia kama informa wake, na yeye tulimkamata siku ile alikimbia. Kesho yake kama sungusungu tulitoa majeshi kwenda kumtafuta, tukamkamata. Tulimsogeza kwenye kikao cha sungusungu, tulimshirikisha mtendaji wa kata, tulimshirikisha bwana Momba pale, mtu wa usalama, alikuja akaeleza na akakiri kabisa kwamba mimi huwa natumiwa na maaskari kwenda kuchomekea watu, alafu kesho yake tunaenda tunapekua, tunakamata, tunapewa ujira na pesa aliyosema kwamba alikuwa ameahidiwa 100,000, akataja kwa mwanacherehani, walienda wakafanya hivyo, wakakamata, wakapewa 100,000, walikuwa watu wawili wakapewa 50,000 50,000. Askari yule anaitwa Jaki, alikuwa ni askari anatoka kituo cha Usevya. Alipokamatwa alikuja akachukuliwa na OCD usiku saa 10 baada ya taarifa kuzitoa kama ilivyo taratibu. Alipokamatwa kwenda kule, sisi kama sungusungu, mimi kama mwenyekiti wa eneo husika nilisubiri mrejesho kwamba huyo bwana aliyekamatwa, yule alikamatwa ni Jaki, sio askari, kwa sababu hakuwa na oda ya kwenda kukamata kule, alienda kama Jaki. Kilichofanyika bwana yule ambaye ni askari, sawa, kesho yake tunakuja kufuatilia tupate mrejesho, tunaambiwa amehamishwa kituo kapelekwa nani Nyonga. Lakini mpaka sasa hivi kama mwenyekiti wa sungusungu sijaitwa tukae tuzungumze vipi, tunalimaliza vipi.
Tunapoingia kazini tunatakiwa tupate taratibu, sheria na kanuni za jeshi la polisi. Lakini wapo watu wachache wanakengeuka, wanatoka nje ya mstari wa jeshi la polisi, wanafanya ya kwao. Kwa hiyo huyo ni mmoja ya askari ambaye amekengeuka akafanya ya kwake, hakutumwa na mtu yoyote. Kwa hiyo nawashukuru kwa kumkamata. Na ndio maana siku hiyo hiyo usiku niliagiza OCD afike, kwa sababu mlivyokuwa mmemkamata ni kweli mlikuwa mmemkamata kiuhalifu. Nawashukuru sana, maana mlimfunga kamba kweli kweli ili asitoroke. Nikamwagiza OCD afike ili aweze kujiridhisha pia, maana inawezekana aliyenitajia kwa sababu nilikuwa sijamfahamu kwa sura, nikatamani sana OCD ajiridhishe. Sasa OCD naye alikuwa bado ni mgeni, aliyekuwepo ndiye alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo nikaagiza mkuu wa kituo cha Usevya pamoja na OCD asaidiane kujiridhisha kuhusu huyo mtu. Na baada ya kupata taarifa kwamba ni kweli ni askari wetu, hatua zifuatazo zilifanyika. Sasa tuna taratibu, ndio maana unaona inakuwa ni ngumu kurudi hapa, lakini itakiwa OCD arudi aungane na Bwana Cyrus mwenyekiti wa Sungusungu pamoja na Bwana Kashinje ambaye ameathirika. Hatua hizo hizo nilizokuwa nimeelekeza zifanyike kwa ajili ya kukamilisha swala zima la utovu wa nidhamu. Sisi askari tunachukuliwa hatua za kinidhamu. Maamuzi yanabaki kwa Afande Inspector General kabla ya mimi. Mimi kuna maamuzi yangu kama RPC nayatoa, na ndio maana niliagiza haiwezekani mhalifu aendelee kubaki kwenye jamii hii anawasumbua wananchi wakati kuna sehemu ya kwenda kumtunza wakati anasubiri maamuzi ya ngazi za juu.
Vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, tusibambikizie watu kesi, tusiwapelekee ngozi ya chui, tusiwapelekee ngozi ya simba, tusiwapelekee nyara yoyote ya serikali ili kuweza kumkamatisha mwananchi aende jela kisa aweze kutoa pesa shilingi la milioni 4, milioni 5, au wakijua mwananchi ameuza mazao watu ndio wanaweza kumbambikizia. Dunia ni mapito.
Sasa mzee wa watu kisa kauza gunia 100, wanajua kwamba ana pesa. Ndio maana nasema msikae na pesa ndani. RPC amezungumza hapa, sio askari wote ni waadilifu na sio wote wabaya. Wengine waadilifu kweli kweli, polisi wetu. Nyie mjui kuna wengine askari ni waadilifu wapo, lakini kuna wengine ambao ndio hao waliokengeuka, wenye tamaa ya maisha. Siku mbili tu anataka aendeshe gari ya kifahari, siku ya tatu anataka aoe mke, siku ya nne anataka akawe sina nini, siku ya tano anataka aongeze mke mwingine. Yaani ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo mimi naamini RPC ameshalifanyia kazi kwa yeye, kwa level yake ameshachukua hatua ya kumtoa hapa kumpeleka kule.
Tukutane site, tukutane kazini.